Usumbufu.
Jinamizi.
Katibu, vipi?
Naam.
Mbona simu asubuhi asubuhi? Kwema?
Hapa sio kwema.
Si
Yaani sio kwema kwake ni kwamba hapa kuna msiba bwana.
kuna msiba?
Rebeka.
Nani tena katibu?
Bwana Siwa amefariki.
Katibu Siwa?
Siwa huyu amefariki bwana.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Wa inna lillahi
Mmefika wapi? Waini basi, huku mambo sio mambo. Haya, poa.
Yaani shoga yangu, mimi nilikuwa nakuchukulia wewe superwoman kumbe midosho tu. Biashara gani tunaleteana simu kila dakika unanisumbua, yaani unaniharibia biashara.
Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Sawa. Mimi sijawahi kufanya kazi na wewe nikakuangusha hata siku hii, hata siku moja. Hili swala la huyu binti limekuwa gumzo hapa mtaani. Katibu kanifuata hapa juu juu. Anamtaka huyu. Sasa mimi ningefanya nini?
Kwani anatakiwa kivipi? Si tumemchukua tumelipa hela? Si tumekubaliana anaenda kufanya kazi mtoto? Imekuwaje? Yaani anamtaka kivipi yani? Au alivyomchukua yeye alimchukuaje?
Ndio hapo sasa anapenda kufanya kazi, mimi sielewi mtoto sijui kwa wajaaga, sijui kafanya nini, anajua mwenyewe.
Hujui vipi na wewe ndio ulioniletea mtoto? Eti wewe. Kwani ulivyokuja ulikujaje?
Mama sijamuaga, katibu alikuja akanichukua, sijajua ananipeleka wapi.
Hujamwaga mama yako? Katibu naye mshenzi eh?
Yote 9, 10 kafika binti wa watu mzima. Katibu aje amchukue ampeleke nyumbani kwao, sitaki matatizo.
Uzima gani unaosomea wewe? Huyo mtoto unavyomuona hapo mjamzito.
He?
Eh?
Mimba? Eti wewe una mimba?
Ndiyo.
Ndio. Yaani huni hata haya kusema una mimba. Alafu wewe jamani, mimi nimekupa mabinti ukawape kazi ama ukawasaidia wapate mimba huko.
Wewe mwenyewe umeleta kazi mbovu shoga yangu. Mtoto nimempeleka akafanye kazi analeta mambo ya ajabu ajabu, matokeo yake ndo hayo.
Sasa sikiliza, ili la kwako mimi ili silijui. Upo huyu mzigo huu utaubeba wewe, utarudi nao huko, kama utampeleka kwao, kama utaenda kufanyaje utajua mwenyewe.
We, hebu njoo taratibu shoga yangu. Mimi hapa kwanza ushukuru. Nimepanda gari nimemleta huyo binti. Mimi hapa nishakufikishia mtoto, kaa naye hapa utampeleka kwa mama yake. Upo? Eh.
Wewe chukua huyu bosi wako muondoke hapa kwangu, siwataki. Kamuonesha nyumbani kwenu huko. Alafu na wewe sikiliza, unajua kabisa mume wangu ni daktari hapa kijijini. Kwa hiyo anapobaki na huyu mtoto hapa akimkuta mimi namueleza kitu gani? Unataka ndoa yangu ivunjike, si ndio? Kwa sababu yako.
Hivyo eh.
Hivyo.
Pesa ilikuwa tamu eh.
Ah bwana, utajua mwenyewe mambo ya pesa.
Sasa sikiliza.
Ndio. Muangalie.
Nakwambiaje? Sijui kama nitakuja kufanya biashara na wewe.
Hata usipofanya hata nenda kwenda mara kwenda.
Shamba wewe unataka kufanya biashara, pesa unaiona tamu biashara uwezi.
Wewe una ujanja gani? Una ujanja gani wewe kwenda kuchukua vitu au kwenda kuwapelekea mimba? Ungebeba mimba.
Sasa kwani hatujakaribia?
Tumeshafika kutoka ile mnazi, nyumba ya kwanza ya pili ndo yetu.
Hapo sasa ndo nilipokuwa napataka. Sasa sikiliza nikwambie. Wewe nenda nini? Nenda nyumbani, lakini iwe siri yetu mimi, wewe na yule dada. Si unanielewa?
Nakuelewa.
Unanielewa?
Ndio.
Usije ukasema kama una mimba. Yaani usije ukamwambia mama yako.
Sawa.
Nimesemaje?
Nisije nikamwambia mama kama nina mimba.
Unanielewa? Alafu kingine sasa, nikikuhitaji nitakupigia simu nitamwambia yule dada. Unanielewa? Wewe nenda nyumbani.
Sawa.
Bora nilivyoonana na wewe kifurugobe.
We. Mimi sio kifurugobe. Toa taratibu nakwambia.
Nije taratibu na kuja kwako.
Eti mimi kifurugobe.
Nisikilize vizuri, acha jeuri wewe. Wewe wanakuita bosi, una bosi gani wewe? Naomba mtoto wa watu arudi. Naomba mtoto wa watu arudi salama na umrudishe salama, kwa sababu mimi sipumui wala sijambi. Umeelewa vizuri? Mama yake, baba yake, wajomba zake wote wananiandama mimi kwamba mtoto wa watu arudi. Wewe unafikiri mimi kazi yangu kazi yangu inaniponza?
Wewe bana, wewe unaongea sana. Kumfanya nini nini? Kwanza huyo binti nishamrudisha kwa taarifa yako. Yupo kwa mama yake.
Mmemrudisha eh?
Ona lilivyokushuka. Lo, unataa haya. Mwana Isaya wala hujui vibaya. Mtoto yupo kwa mama yake. Haya, sema kingine. Unajifanya unaongea sana, unajikuta unajua.
Ah.
Alafu sasa, subiri kwanza. Ni bana, nitafutie basi binti mwingine.
Age?
Si unajua mimi ni mambo yangu ndo hayo, nafanya biashara. Nitakosa hela rafiki yangu. Yani ile hela tuliokupa kipindi kile inakuwa mara tatu yake. Ukinitafutia binti mwingine. Bana usikii nini na wewe umesikia umetia pamba?
Udia?
Nataka unitafutie binti mwingine bana, nirudie nini na maana unisikia au?
Wewe sikiliza wewe. Shika adabu yako. Wewe ili sekeseke linalotokea hapa kijijini ulijui? Nyinyi mbona kama unajisaulisha?
Kujisaulisha nini bana, mimi nataka binti. Hela ipo. Nakwambia hapa kijijini watu watakushangaa, maisha yako yatabadilika.
Dunia ngumu jamani. Yaani aliyekuwa na hela hathamini asiyekuwa na hela, kwa sababu wewe ndio bosi, unachukua watoto wa watu unawapeleka huko mjini. Leo hii hujui sekeseke kwamba kuna watu wanatafutwa, kuna mtoto wa mtu kafa, kuna watoto wanapotea, wanaenda huko mjini, wanarudi wana mimba. Kuna watoto wanapotea, wanaenda huko mjini, wakirudi huku damu zao chache. Si mnaenda kuwanyonya damu. Kuna watoto wanapotea hapa, wakirudi wanakuja na watoto wamepungukiwa seli za binadamu. Umeelewa? Viambukizi, wanakuja na viambukizi. Kuna watoto watu mnawachukua hapa, mnawapeleka huko, wakija hapa wakijifungua watoto wanakuwa walemavu. Nyinyi mnafanya nini watoto wa watu? Mnafanya nini? Nyinyi kuna vitu mnawafanya nyinyi watoto wa mjini, kuna vitu mnawafanya watoto wetu wa kijijini.
Wewe ongea taratibu wewe.
Taratibu nini? Mimi nakwambia kwa sababu nina uchungu. Kama mimi mwanakijiji, tena mimi ni katibu, kuna mwanakijiji mwenzetu amefariki. Nanukia. Mwanakijiji amefariki. Amefariki kwa kutoa mimba. Eka kutoa mimba, choro choro kafa.
Kutoa mimba ndo kafa.
Wewe hujui. Unaifanya mtu unajifanya hujui, wewe mtu mzima mwanamke afu unajifanya hujui. Angalia lemba lake kabiti shomvi. Hujui wewe. Hala. Katoa mimba.
Katoa mimba?
Kumbe
Katoa mimba kafa.
hajafa.
Sasa sikiliza.
Anapumua.
Tuwasiliane.
Sawa, haina shida. Mwangalie. Asali bichwa lemba. Wanasema kama mendo ndio mle mbichwa mkubwa mwili mdogo. Basi wale kwa kupiga ngumi mandonga hivi wale. Akachame.
Yaani kaka, mi jinamizi linanisumbua.
Jinamizi?
Ndiyo, ni jinamizi.
Wewe unaelewa nini kuhusu jinamizi?
Maana kaka, nikilala usiku nahisi kama mtu ananikaba, tena naishiwa nguvu kabisa. Kila nikitaka kupiga kelele sauti hazitoki. Kila nikitaka kukuruka siwezi hata kutikisika. Au jinamizi shoga yangu.
Jinamizi?
Maana jinamizi linakuwaga hivyo hivyo.
Vipi kwanza hapo kama mkubwa? Yotili ni ndugu yako, nataka nikushauri kitu mwanangu. Je, mpaka dakika hapa sio miondoko yetu tumepoa ile kwa ajili ya jambo fulani. Mpaka dakika hapo mwenyewe unaelewa, mimi naelewa kwamba da sister kavuta mpaka meshari hapa bado yupo ndani. Sasa jifikirie mwanangu, ana kijiji yote, kijiji kizima kinakushangaa wewe kwamba mtu kafa hutaki azikwe. Ndio pigo gani unaleta mwanangu? Alafu pia tukiachana na kijiji, hata kiserikali pia vile vile hairuhusiwi kwamba mtu kafa, mtu akifa anatakiwa akazikwe. Ndugu yangu nakataa kukaa na maiti ndani. Kwa hiyo baadaye bado waamini kwamba mtu kafa, kama kavuta dakika kavuta atakiwa apelekwe akapumzike, si ndio maana yake? Oh, asikiliza babu, mwili ulivyokaa ndani ndio unazidi kuharibika mwanangu. Mwili unazidi kuoza, unazidi kuoza damu yangu.
Oya. Oya. Yule ni mdogo wangu. Baba yangu, mama yangu walikufa, waliniachia mdogo wangu. Hawezi kufa.
Mdogo wangu hawezi kufa. Hawezi kuoza. Oya. Respect babu. Respect.
Nisikilize Tili.
Oya. Respect mwanangu.
Tuishatokea Tili.
Kausha. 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 Kausha.
Baridi. Baridi. Mimi sijawahi kupinga hata siku moja. Na mpaka dakika hii hapa mimi nimekuelewa, nipo pamoja na wewe. Baridi, tufanye na sister azikwi, azikwi poa, tukae naye mwanangu hapa hapa. Alafu na kitu chako kipo sawa mwanangu. Sema nini? Poa. Vuta, vuta mwanangu, tuliza akili. Naona hauko sawa kabisa. Tili unanikunja mimi.
Oya.
Baridi.
Kausha.
Minuno poa.
Kausha.
Poa minuno askari wangu baridi. Poa, vuta. Vuta babu, vuta, vuta, vuta michomo, vuta mibange, vuta michomo mwanangu, tulize akili.
Oya, kausha mwanangu. Kausha.
Baridi.
Oya.
Poa, baridi Tili.
Na huo
Kula, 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 kula mzee baba, kula mimoshi, kula mimoshi, kula mitula, kula michomo.
hawezi kufa. Hawezi.
Poa. Baridi. Tuangaliane hapa hapa fresh. Vuta. Poa, kula, kula babu. Yes. Hapo ndipo nilipokuwa nataka mimi. Alafu nataka kazi.
Wewe mimi nilikwambiaje?
Fanya kazi.
Haya, uchoenda mjini umeenda kufanya nini? Nimekwambia kufanya kazi mjini, umeenda kufanya nini? Umeenda kufanya ujinga eh?
Hapana.
Umeenda kugusanisha nyaya eh?
Hapana.
Eh. Sasa labda nikwambie, huo ujinga uliofanya umekuponza mpaka mamako amenisusia mimi. Umeelewa? Mamako amenisusia mimi, ameniambia kwamba wewe utakuwa mwanangu au mlio unakuwaje mwanangu? Mimi hata mtoto wa miaka 3 sina. Wewe una mtoto wa miaka karibia 20, 21, 23, 24, 25, 27, 38, 36, 60, 40, 50. Eh?
Lakini mimi umelazimisha, sijapenda kufanya hivi.
Walikuwa nalazimisha, sijapenda sikufanya hivi. Wewe umri huo ulazimishwa kweli? Don't you imagine? Can you imagine? Did you think twice? Kwamba anakulazimisha mtu unashindwa kuziba mikono, ubane. Uje kusikia ile nyimbo ya nani? Oh, Shabani Madobe kataka kuisola imwana, imwana naye kalema, kasola imigulu kabana kwa usungu. Shabani Madobe katoka kusola imwana, imwana naye kalema, kasola migulu kabana kwa usungu. Ulitaka uelewe ubane migulu kwa usungu. Isiingie, wewe uelewi. Una miaka mingapi mpaka sasa hivi unaambiwa bana miguu, bana miguu? Maana kubana miguu hujui. Sasa umeachia miguu, watu wameweka miguu. Wewe ulitakiwa uwe makini. Mjini kuna watu wana akili nyingi, kuna watu wanakupa vinibu tu. Kiba. Sasa elewa kwamba mjini kuna watu wana akili, majinias wako mjini. Sasa umenipa mzigo mimi, mimi nakuleaje wewe mtu mzima? Mimi nakuleaje? Nakuleaje wewe mkubwa wewe? Mwangalie. Ulitakiwa urudi hapa kijijini, urudi na minoti, urudi na chereko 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 chereko, tunakupigia kisazi wewe. Wazigua wanaita kisazi. Kwa sisi watu tuliosomea somea uzalamoni huko tunaika mkidige. Huwa mkidige wana wanagwe. Yeah! Tushapiga mkidige ule. Au kwa wazungu tunaita party, tunakufanyia party. Sasa hapa tunakufanyia party kwa hiyo mimba. Tunakufanyia party kwa ujauzito jamani. Ulitakiwa think twice. You have to be very makini with ya mjini. Umeenda huko miguu umefanya hivi, watu wameweka miguu mingine. Na kingine unatakiwa ujue kwamba mimi nimekupeleka mjini ili umsaidie mama yako, uisaidie familia yako. Sasa umeelewa? Sasa umeenda mjini, umeleta ujinga, umefanya ubedhuri, umefanya ubadhazi, umefanya the things that not can't imagine in our village. Umeelewa? Sasa kingine unatakiwa ujue Kwamba yoyote atakaye kuulizwa kwamba wewe ni nani, mjibu, na atakwambia unafanya nini, mwambie namsubiri katibu kaenda msibani. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Sema, usiseme ndio, sema yes mkuu.
Ndio mkuu.
Yes mkuu ni ndio kiongozi wangu, mimi ni katibu kwenye hiki kijiji, kwenye hiki kitongoji. Naomba unisubiri, naenda msibani. Naenda kuzika, nikirudi hapa nikuletee uji. Ubwabwa.
Nimeshiba.
Basi nikuletee sanda msibani. Itikia. Itikia. Utikie. Wewe jeuri yako itakuponza. Na ndio maana mjini hivyo hivyo. Bana miguu miguu naachia. Bana miguu miguu naachia. Wala. Kwa heri.
Usi Ashura huyu. We Ashura?
Abe,
Ehe, vipi hapa? Mbona kujinamia huko? Wema.
namsubiri katibu.
Unamsubiri katibu, una miaidi nayo gani?
Kuna sehemu tunaenda.
Wapi? Katibu huyu ndio sababisha matatizo mpaka umefukuzwa na mama yako. Haya, uko hapa masaa mangapi?
Masaa mawili.
Masaa mawili. Kwa masaa mawili haya umekaa wewe unamsubiria katibu. Huyo katibu kaenda wapi?
Ameenda msibani.
Kaenda msibani. Kwa hiyo bado umekaa unamsubiria. Sasa basi, unaponiona hapa mimi nimetoka wapi? Kwa mama yako. Natakiwa nikuchukue wewe, kuna sehemu twende. Hivyo nilikuwa nakufuata huko kwa katibu nyumbani kwake. Si unanielewa?
Katibu ameniambia hapa nisiondoke.
Utachagua moja, kuongozana na mimi au kumsubiria katibu. Katibu ndo eka eka seke seke hili lote, yeye ndo chanzo. Mimi nimekwambia, nimetoka kuongea na mamako sasa hivi hapa. Kaniambia nikuchukue, kuna sehemu mimi na wewe inabidi twende. Watoto wa siku hizi wabishi. Kwa hiyo utakaa hapo umsubirie katibu au utaongozana na mimi?
Basi sawa.
Ah, twende. Yaani hapa kwanza umenikomboa, najua ili mimi kuhangaika hangaika hata siyaweze haya mama. Urudie tu huku.
Afadhali ndugu yangu nilivyokuona, maana leo nimeamka tokea asubuhi hali ngumu. Najua hapa umeniletea dili. Mambo yetu yale. Nakukubali. Ehe, niambie.
Eti mlikuwa mmeniletea dili, dili lipi? Mwanamke mbaya wewe, nilikuwa sikujui. Nyo, yani wewe wakwenda kunitangazia hichi kijiji kizima mimi nafanya kazi ya kusafirisha mabinti. Inahusu?
Jamani, mimi we nitokee hapa kwangu, mguu mosi mguu pili, huu nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu, nizungumze mada kama hizo kweli? Ukiangalia hiyo dili ninaopiga na wewe shoga yangu ndio inanipa mambo yetu yale. Napata kula mtoto nikashiba na kupendeza. Leo mimi niende kutangaza jamani, unga wangu mwenyewe ni umwagie mchanga kweli ndugu yangu? Hata mimi. Tumefanya mangapi hili nao lije kunishinda.
Hata wewe nilikuwa sikuamini. Mimi nimemtuma katibu aniletee binti anaitwa Ashura hapa kijijini. Yule binti kanifika hapa hapa ninapokuambia.
Yaani ndugu yangu hapo ndo ulipokosea. Wewe umepanga dili na katibu. Leo unakuja wangu wangu unakuja kwangu mimi. Hilo dili ulinipa mimi, ulimpa katibu. Afu watu wengine hawana kaba, hujijui tu. Mimi mangapi mimi na wewe tumefanya. Leo ukatoka huu mguu mosi mguu pili mpaka kwa katibu. Wewe ndio uliharibu mada. Eh?
Una lolote na wewe ndo wale wale. Ndo wale wale kabisa. Sasa nisikilize nikwambie kitu kimoja. Tena unisikilize kwa umakini. Nasema hivi, kuanzia leo sasa hivi nikitoa huu mguu wangu hapa, tusijuane kwenye dili zozote zile.
Maana nilikuwa ninakusikiliza tu. Nilijua umekuja kivizuri. Ndio maana ulikuwa unakuja wangu wangu kama unakuja kuzima moto. Umejiamini ne? Ulichojiamini haswa kuanzia huko chini mpaka juu. Umejiamini kitu gani? Ulipotoka kuja nyumbani kwangu mimi eti oh sijui na nini. Sasa ninakwambiaje? Mimi ni mzaliwa wa hapa. Kama nimezaliwa hapa nitakuonyesha.
Utanionyesha kitu gani?
Wewe ni wakuja tu kama watu wengine.
Upo. Umetoka huko mjini, sijui maisha yamekushinda, umekuja huku umetulagailagai tu kidogo na visenti. Kwani mwanzo nilikuwa nakula kwako? Sasa ninakwambiaje? Nitakuonyesha. Si umejifanya umekuja mdomo juu kama sijui kitu gani. Sasa nitakuonyesha, muangalie ovyo.
Halo, kanishindwa mamangu mzazi aliyenizaa, uje wewe inahusu? Sikiliza, mimi ni kama maji. Upo, usiponinywa utanioga by the way. Nilichokwambia kiweke akilini. Tusijuane kwa chochote kile.
Sasa mimi ndo nataka nianze kukuonesha mimi.
Umezaliwa huku, hujazaliwa huku, niwe nimekuja au sijaja, nitakuonyesha mimi ni nani.
Muangalie.
Mimi nimemaliza, naenda.
Muone. Utajijua mwenyewe nakwambia hivyo.
Ndio nishamaliza, ndio nishasema. Sasa kama una nguvu wewe mwanamke kweli, rudia.
Ovyo. Vimuone viguu vyake. Eti chu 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 kaki nachoma sijui kitu gani. Kama jembe linalima kwenye heka sijui ya futi ngapi. Ovyo, eti yo sijui na nini hele nini. Sasa yule anijui vizuri. Kazi anayo. Shenzi sana, kaniharibia siku yangu. Mimi nilijua ananiletea hela. Ovyo, na angekuwa mzuri sasa.
Oya.
Blaza.
Mdogo wangu yuko wapi?
Unasikia basi? Mkubwa, sikiliza basi.
Oya. Mdogo wangu yuko wapi?
Blaza.
Mdogo wangu yuko wapi?
Mdogo wako? Mdogo wako yupi sasa bro?
Namtaka mdogo wangu. Namtaka mdogo wangu.
Blaza, hatujui blaza.
Mdogo wangu yuko wapi?
Si hatujui blaza.
Oya. Mdogo wangu yuko wapi?
Tuseme kweli.
Mdogo wako tumemzika kaka.
Mara pili sikwambii tena.
Samahani kaka.
Poa, nenda.